ODM is getting messy. Listen to why Caroline was the perfect replacement for Sifuna as the Secretary General of ODM. This will shock you. Someone said she was the perfect replacement for Sifuna so that anytime an argument arises, she can spread her legs and lie on the bed. Not my words, just listen.
Jua hiyo position ya Sifuna inachukuliwa na mama. Ndio sasa akipigana na wewe unatolea hii. Alafu analala kama mchinga. Tolea hii. Kutana na wewe, patia hii achape moja atoroke. Vile huko slimu namna hii. Patia yeye kabisa chape kabisa. Alafu unafanya hivi, alafu analala. Kesi imeisha. Bergo soko be.
Is this not crazy, being given a position just because you can spread your legs? What do you think, guys? Just listen to her saying that she won't be intimidated by anyone saying she doesn't fit the position of the SG. Just listen and let me know in the comment section below.
Now, the acting Secretary General of ODM. Wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Watu waseme wasiseme, sibanduki. Waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March, hata mimi jina langu hapo, kwa sababu siwezi kukuwa naibu, kwani mimi ni bubu? Naona kila kitu vile inatekelezwa, nimeshika mita na sita wa disappoint. Mimi pia hapo hapo nitakuwa Secretary General. Wangapi wananiunga hapa? Kwa hivyo, kwa wale hawaelewi, wanapenda siasa inayopitwa tu, upepo inapita huko ako huku, upepo inapiga huko ako, umuulize wewe, unaelewa vile kunaenda? Kama mkubwa hayuko, mdogo wake hushikilia. Na hakuna makosa Catherine amefanya. In fact, when I look at myself, I think I should be the Secretary General of ODM. Because it's not about how much you talk, how many degrees you hold, how fat you are, or how handsome or beautiful you are. But it is about loyalty, honesty, fidelity. Mtu yoyote ambaye sahi ana uhusiano na Gachagua, Gachagua alichukia baba na alisema kwa kinywa chake, akarudia na akasema, nyinyi watu wa Busia County, nyinyi sio shareholders. Kwa hivyo alileta ubaguzi kwa makabila Kenya, na akasema ameweka mitego huyu mtu mganga mchawi ambaye yeye alikuwa anatusi baba, ameweka mitego hatawahi ingia State House. So.